Akasema Waswahili wanasema akili ni nini? Mimi sikupeleke kwa Waswahili, nakupeleka kwa Mungu.
Ni nywele.
13:40 Walawi.
Kumi.
Anajifanya ako kwa simu. Sikiza andiko hiyo.
Wala.
13:40.
Anatafuta vipara vya watu.
Hii si mada, mada sio vipara. Ukitaka mada ya vipara tuweke. Uone vile Muhammad alikufa akiwa na kipara kubwa sana.
Tutaweka tu.
Bila meno. Wewe unafanya mchezo.
Analeta masiara nini?
Mimi ukinibipu mimi ndio najua kubipu watu. Soma.
Inasema hivi kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake,
Huyo ni Mungu si Waswahili. Kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake kama kasina.
yeye ni mwenye upara, yu safi, ni wasafi.
Kwa hivyo mwenye kipara ni saa. Hebu toa kofia tuone. Mchafu wewe. Sio mbuku mulumu yu.
Anajua.
Nyuki ni bibu na kubibu. Mwalimu wangu
Ukitoa kofia unapata kunguni.
akasema ati sasa, yani huyu aliishiwa na mada, sijui mlitoa huyu mtu wapi. Akasema ati wewe uende msikitini uitwe Abubakari.
Ndio.
Abubakar, soma mwalimu wangu kurasa 49.
Ukurasa 49.
Kurasa tafsiri ya Mayunga, hiyo ni vitabu vya Waislamu. Inasema namna gani?
Ati mimi niitwa Abubakari.
Ai, Abubakari hapana.
Hatari.
Inasemaje?
Inasema hivi, Abubakari anasema hakika mimi ninaye shetani.
Abubakari anasema ninaye. Sasa nataka mwalimu wangu aende apatwe na shetani. Wewe vipi bwana? We wa kamera, we kamera no, nataka nione huyu jamaa vizuri. We kaa tu hapo, kaa tu hapo. Nataka nimuone vizuri vile anaangalia chini. Mada ni dini ya kweli na uzima.
Ndio. Aha.
Sio Yesu alienda msikitini. Atioma nene ngumi ya andiko. Yesu aende msikitini. Hii msikiti iko hapa.
Alienda kufanya nini kwanza?
Huyu wa wapi huyu?
Maana walimfukuza ujue.
Mwalimu wangu. Luka 4:16. Sianzie hapo. Luka 4:16.
Maskini maskini.
Soma mwalimu. Luka 4:16.
Inasema hivi, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, ya Sabato, ya Sabato, Ijumaa,
Yesu huyo. Alafu siku gani? Siku gani? Na anaenda siku gani? Tunaona hata sio hiyo ambayo unazungumzia. Siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Kama alafu soma
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
msikitini kuna Isaya.
Ni Fatiha tu.
Huko si ni Korani. Imamu siwaambie huyu jamaa arudishe yeye arudi kwa mahali alitoka, anakuja kuharibu watu hapa. Anaame kwa danganya huyo anasema oh mashallah. Mwalimu wetu. Wewe tembea siku hata moja. Uingie pale msikitini uone kama utapata Isaya hapo ndani. Huwezi pata. Na ngoja niwaambie kama ni kwa akili yake vile anataka ikue.
Upati. Ndio.
Teremka mwalimu wangu na andiko.
Akafungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu.
Aje. Na unajua msikitini roho ni mteja.
Ndio.
Soma mwalimu.
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Kwa hivyo Yesu aliingia mahali kuna kina nani?
Maskini.
Mende mende zimejaa. Soma.
Ndio. Amenituma kuwatangazia wafungwa.
Atukutangazia nani?
Wafungwa.
Kutangazia nani?
Wafungwa.
Swali mwalimu wangu.
Ndio.
Wafungwa wakiingia jela wanaingia na viatu.
Ndio. Hapana.
Na wakiingia msikitini wanaingia na viatu.
Hapana.
Kwa hivyo msikitini kuna ndio hawa.
Wafungwa. Ndio.
Wakati Yesu amewahubiria wakashikwa na hasira. Aya 28.
Aya 28 inasema hivi.
Unafanya mchezo. Mimi ni bipu bipu ni kuachilia hivyo. Wewe kamwana. Wewe kaoke ngando soma.
Wakasema wakajaa ghadhabu
Hawa Waislamu wakajaa ghadhabu.
baada ya Yesu kuambia hayo.
Ni mkwamba ni maskini na wafungwa.
Wote waliokuwa katika sinagogi, ambaye amesema ni msikiti, walipoyasikia hayo wakaondoka wakamtoa nje ya mji.
Sawa. Kwa akili yake. Wanaenda kumpiga Yesu. Waislamu hawamtaki Yesu. Asikudangaje huyu.
Walienda kupiga Yesu msikitini.
Wanaenda kumpiga alafu unasema Yesu hayo Muislamu. Aenda msikitini, msikitini mnataka kumpiga huko.
Kwa hivyo ukienda msikitini utapigwa kichapo kama Yesu.
Ukurasa wa 495. Tafsiri ya Mayunga, unavaa mchezo bwana.
Qur'ani inasema hivi, Qur'ani inasema
Mimi nasoma na acha hapo, ukuje upitie hapo.
nafasi ya msikiti katika jamii.
Nafasi ya msikiti katika Mutomo.
Inasema msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Mwe. Kama ile iko pale chini.
Kitovu cha msikiti ni mihrabu, na mihrabu maana yake ni mahala pa vita na mapambano.
Ni nini? Sawa? Ni na huko ni taekwondo, kuangukana na vitu gani? Usituambie twende msikitini. 12:23 kitabu cha Waebrania mwalimu wangu.
Waebrania 12 aya 23.
Oh, utakuja wewe kitabu cha Mashia. Wewe kitabu cha Mashia, wewe ni Sunni. Thubutu upite huko nishaua mapema. Soma mwalimu.
Washia wana taabu zake kule.
Huyu ni Sunni, asije akakudanganya. Huyu ni Sunni. Ahlus Sunna wal Jamaa. Tunaona hata amekata longi.
Ndio.
Lakini hao wale ni Shia mwalimu wangu. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi,
Utaelewa mtu wa kung fu.
Mashia wanang'ang'ana na Trump.
Soma mwalimu wangu.
Sisi tunang'ang'ana na hawa.
Amina.
Kwamba walio kanisani majina yao yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Swali liko hapo bado linabaki sasa, na imamu na wenzako wote.
Ehe.
Wapi andiko ndani ya Qur'ani?
Ndio.
Walio msikitini majina yao yameandikwa mbinguni.
Eh. Ole.
Mimi nasilimu leo.
Ah.
Leo sio kesho, nasilimu leo.
Mm.
Na mimi mtaniita Abu Jahali fundi. Hiyo ndio mimi nabaki nayo. Kesho tunaanza kutangaza Muhammad na hivi vyombo.
Eh.
Hatuendi kanisani tena. Na leo mimi ndio nawapigia adhana, wanashika sikio la kulia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Unaona, naona raha. Ukikaa mimi na wewe leo msikiti. Yaani hii dini ya Uislamu mwalimu wangu, ikiwa ni dini nzuri alafu nikuachie.
Ndio. Siwezi waachia.
Mimi ndio nitakuwa hapo forefront mwalimu wangu.
Mm.
Akanisingizia ati nimesoma kitabu cha Qur'ani 42:13.
Ehe.
Mimi sikusoma hilo andiko.
Ah ah.
Lakini maadamu amelisoma na akaweka uchafu, mimi nitakurekebisha nikusomeshe Qur'ani.
Ndio.
Soma hilo andiko tena.
Mm.
13.
42:13 inasema hivi kitabu.
Yaani upende usipende, Muhammad ndio mwanzilishi wa Uislamu.
Aha. Ndio. Kabisa.
Upende usipende, uruke uende kwa Jupiter, uende kwa ile mawe juu, ukirudi Muhammad ndio mwanzilishi dini gani?
Mm.
Ya Uislamu.
Islam.
Soma mwalimu wangu.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Hiyo dini haijatajwa. Wewe unakuja kuweka Uislamu, haijatajwa hapo. Amekupeni sheria ya dini ile ile.
aliyemuhusia Nuhu
Kumbe Nuhu amehusiwa hiyo dini, yaani akaachiwa mwalimu wangu. Amehusiwa hiyo dini.
na tuliokufunulia wewe,
Muhammad hajahusiwa hiyo dini, amefunuliwa akaiona tu ndio hii.
ndio,
Lakini Nuhu amehusiwa, Muhammad akafunuliwa tu. Soma.
na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba isimamisheni dini msifarikiane kwayo.
Ibrahimu alihusiwa hiyo dini, Musa akahusiwa hiyo dini, Isa akahusiwa hiyo dini. Wala sasa swali ungejiuliza, hii dini ambayo imehusiwa manabii lakini Muhammad akaifunulia akaiona ndio hii, hiyo dini ni gani?
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Singekuwa vizuri mwalimu wangu.
Ndio.
2:62 Qur'ani, barua nisoma hiyo.
2:62.
2:62.
Aha.
Innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina.
Mhm. Mhm.
Hakuna Muislamu hapo.
Hakuna.
Hakuna. Soma mwalimu wangu.
2:62.
Inasema
Kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hakika walioamini na Mayahudi na Wakristo na Wasabahi.
Mayahudi namba 1, Wakristo namba 2, Wasabai wao namba 3. Waislamu wako hapo?
Hakuna.
Hawako hapo. Anasema maliza, maliza tuone kama kuna Waislamu hapo.
Tumalize. Yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho
Ishaua. Sasa wewe kuja na Farisi, umeubia, soma.
na akatenda mema, basi watapata malipo yao katika kwa Mola wao mlezi.
Hakuna Uislamu katika hiyo aya. Ukija usoma Farisi ndio watu watajua, oh, kumbe Waislamu Qurani si moja.
Mm. Mm.
Wataelewa ziko nyingi, mwalimu wangu, zimejaa.
Ndio.
Muhammad ndio mwanzilishi wa Uislamu. Chukua maisha ya Nabii Muhammad, mwalimu wangu.
Na maisha ya Nabii Muhammad.
Maisha ya Nabii Muhammad. Unajua nilalamika ati hao wamenunua vitabu vingi vya Uislamu kwa sababu wanataka kujifunza Uislamu.
Mm.
Tunataka kusoma ndio tukurekebishe, tukulete kwa imani ya kweli.
Ndio.
Wao wamekuja na vitabu, angalieni tu, angalieni.
Mm.
Wao wamekuja na vitabu wakaona hii vitabu walimu wangu vitatuzamisha.
Ndio. Eh.
Wamevificha kule, ndio zile kule. Simulete hapa kama zinasema kweli. Ndio zile zimeficha huko, leteni hapa kama zinasema kweli.
Wameficha pembeni.
Sawa mwalimu wangu.
Ukurasa wa ngapi?
Wa 18 nafikiri.
Ukurasa wa 18.
Hapa ni 8 mwalimu wangu.
Inasema hivi. Basi Muislamu wa mwanzo kabisa ndio
Ndio. Hiyo ni vitabu vya Waislamu. Muislamu wa mwanzo kabisa.
ni mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke.
Ati ni nani? Ati ni nani? Huyo ndio Muislamu wa mwanzo mwalimu wangu.
Ndio.
Ikiwa na maana Muhammad hakuwa Muislamu. Muhammad yeye ndiye ameileta hiyo dini ya Uislamu. Ikiwa na maana hiyo mwalimu wangu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Muhammad hajawahi kuwa Muislamu.
Ndio.
Muhammad hajawahi ingia hata msikiti. Kama uko nao tuletee.
Ndio.
6:14 Qur'an.
6:14.
Nimekuona mwalimu wangu, usiwe na wasiwasi. 6:14 Qur'an.
6:14. Hatari.
6:14.
Na alikuwa anaenda Sabato.
Wewe usubiri tu.
Kuba kuba.
Unajua nimembipu bipu mwalimu wangu.
Ndio.
Akuja tena apite pitie, tunarudi tena bado tuko na muda tu.
Ana uchovu.
6:14 mwalimu wangu.
Anahitaji 252 atulie.
Samahani dakika zinaisha mwalimu.
Sita ngapi?
14.
Sema. Je.
Muda umeisha mwalimu wangu.
Asante.
Shida ni moja tu, mapasta mnapenda kuvaa suti na tai, na Yesu hakuvaa hiyo. Yesu alivaa kanzu. Hiyo ndio shida yenu. Yaani nyinyi mnaendanga tofauti na Yesu. Yesu akisema A, nyinyi mnasema B. Yesu alikuwa anavaa kanzu akienda msikiti, nyinyi mnavaa suti na tai. 3:11 Luka. Twende.
Twende haraka haraka hiyo hapo. Mimi siongei maneno yangu. Twende.
3:11. Kitabu ni cha Luka. Akawajibu akiwaambia,
Yesu amasongea amea ate
mwenye kanzu mbili
mondola we na kanzu ile.
inampe asiye na kanzu.
Pasa we nayo? Pasa we na kanzu mimi lazima mbinge mwa. Yesu amesema yule mtu akona kanzu mbili ampatie yule ambaye hana. Sasa hii mavazi ya kizungu muache, mvae pasi ya Bwana Yesu. Kasina ni mzuri, amekuja kutetea kipara. Nimeheshimu mzee. Asante. Jambo la kwanza, Kasina mwalimu wa Kikristo. Yaani nilikuwa namheshimu sana kielimu, lakini mpaka saa hii naona kidogo anataka kuchanganya watu wa Mutomo. Kwa nini? Amesema hivi, Muhammad ndio ameanza Uislamu. Akasahau, akashika maiki hapa akasema Yesu alienda msikitini kuwahubiria maskini. Sasa swali inakuja hapa, kama Muhammad amekuja na Uislamu na Yesu alienda msikitini, huu msikiti nani kaanzisha wakati Muhammad hayuko? Na Muhammad hajaanzisha Uislamu? Uone anachanganya watu huyu. Msikiti wa Yesu waendie wakitwe nu na lama dhaida kunzini nao na Muhammad ndauka. Ina maana Uislamu ulikuwa. Kwa hivyo nashukuru. Akasema hivi, baada ya Yesu kuingia, Waislamu walimpiga. Kwa hivyo ina maana kweli Yesu kaingia msikitini, lakini Waislamu hawakumpiga msikitini, alitolewa nje ya mji, sio ndani ya msikiti. Kwa mfano atolewa nje ya mji wa Mutomo. Hapa ndani kuna makanisa, kuna msikiti, lakini sio msikiti. Msikitini hakutolewa. Kama alitoa, leta andiko. Tushamaliza hiyo. Mada hapa ni nzuri tu, yauliza dini ya manabii na mitume. Akasema hivi, Qur'ani imemuhusia Nabii Nuhu, lakini hakuna mahali yasema kwamba Nuhu alikuwa ni Muislamu. Wewe 71:28 Qur'ani iko. Tumemuhusia Nabii Nuhu, Nuhu alikuwa Muislamu, hiyo hapo. Alafu wewe kuja hapa tuambie Nuhu alikuwa Mkristo. Twende 28.
71:28.
Anza 26 kwanza.
26 inasema hivi, na Nuhu akazidi kusema.
Kwa hivyo Nuhu akasema, enda 28 sasa.
28 nasema, Mola wangu nighufirie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu, na Muislamu mwanamume na Muislamu wanawake.
Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu. Nabii Nuhu wakati wake Yesu hayuko, Muhammad hayuko, atangaza Uislamu. Hiyo dini akahusiwa Nabii Muhammad, akasema Muhammad hakuna mahali alikuwa ni Muislamu. Quran sura ya 2 aya 200 aya 102. Sura Bakara sura ya 3 Al-Imran 3:102.
2 au 3:102.
Muhammad anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukati wala tamutuna illa wa antum muslimun.
Antum
Soma tafsiri yake.
Nasariyun. Inasema hivi, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini. Asante. Ila Muhammad anaambia watu msikufe ila mshakuwa Waislamu. Akasema Ibrahimu pia nawe kausiwa dini hiyo. Wapi Ibrahimu alikuwa Muislamu? Quran sura ya 3 aya yake ya 67.
3:67 inasema hivi,
Alijaribu kuisoma hapa, labda anaisoma Kiarabu ya Kiluya. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Tafsiri yake inasemaje?
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, alikuwa mwongofu, mtii.
lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Enda tafsiri yake hapo 67, maelezo yake 68.
67. 68 nasema, kwani dini aliyekuja nayo Nabii Ibrahimu
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
inawafikiana kabisa na aliyekuja nayo Nabii Muhammad
yaani dini ya Ibrahimu na ya Muhammad ni moja. Twende.
na yeye ya Nabii Musa
Na hiyo dini ya Musa ilikuwa ni ya Uislamu.
na ya Nabii Isa
Nabii Isa, Yesu alikuwa Muislamu.
ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Ilikuwa hivi hivi. Swali, wapi Yesu alikuwa Muislamu? Baruhani 3:52.
3:52 Baruani
Alafu mimi nawashangaa hawa Wakristo wakisoma aya ambayo inawavipa kidogo ya Uislamu, nakwambia hii Qur'an inasema, inatuambia sisi watu wa kitabu. Alafu ikisema Qur'an ni Uislamu ndio dini ya kweli, wanakataa. Sasa ninakataa nusu, nakubali nusu. Hawa jamaa namna gani bwana? Twende wewe.
3:52 52.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Ukisoma 52 unatulia. Inasema Isa alipohisi kuwa kati yao,
Isa ndio Yesu. Isa ndio Yesu.
pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Alisema nini? Nani watakuwa wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake Yesu wakasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Ni nani? Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu na Yesu Waislamu. Na nimetoa aya katika Biblia, Yesu yuko msikitini. Sasa amekuja hapa hajatoa andiko Yesu kaenda kanisa. Na hakuna na itapatikana. Kwa hiyo andiko imwe ni wa maandiko Yesu aendie kanisa baiye. Nenda hivyo au mie. Mada iko wazi hapa. Mwalimu akatoa aya katika Quran sura ya 2:62. Soma.
2:62. Gani?
Anza na hii.
Nianze na hii.
Alafu rudi kwa hiyo ameenda. Akasema hapo Waislamu hawako, Qur'an isomwe kikanisa kanisa. Usoma Qur'an lazima utawadhe. Uondoe najis, ushirikina utoe ili Qur'an ingie.
Sawa.
Twende.
Na janaba.
Sasa unatembea nazo mwaka mzima. Shida wa Kristo hiyo. Hata wengine wajui janaba kitu gani. Afadhali wewe kidogo Abu Jahali. Twende wewe.
Inasema katika walioamini mtume wa zamani huko
Katika wale waliamini mitume wa zamani kule, Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwenu
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
atakaye, ina maana kwanza muamini Mungu. Mnaamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ushirikina huo makosa. Mungu ni mmoja, hakuna Mungu watatu kama sambusa.
Sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
Sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri,
na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
basi. Lakini shida ukiwa wewe ni Mkristo, 15:18 wa Korintho wa kwanza.
15
18 wa Korintho wa kwanza. Ukiwa ni Mkristo, malipo yako ndio unasubiri hapo. Sikiza, kama wewe ni Mkristo, andiko hilo hapo.
15:18 kitabu ni cha Korintho wa kwanza.
Inasemaje?
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Na hapo wao nao kama hawa wote leo mnaenda kulala mkiwa ni Wakristo.
wamepotea, wamepotea, wamepotea.
Umefanyaje? Umefanyaje? Sio mimi, Biblia. Ukiwa ni Mkristo umepotea. Quran sura ya 3 aya ya 19.
Nasema
Pastor anacheka na furahi. Sio mimi. Biblia imesema ukiwa ni Mkristo umepotea. Sasa usipotee, ndio huku twende.
inna dina inda Allahi alislam.
Alislam kabisa. Alhamdulillah. Ndio maana nikaingia huko. Twende mwalimu.
Nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Quran 63 43 68 Quran.
43 68.
68.
Unajua 9 tutagawana.
Biblia imesema ikiwa ni Mkristo umepotea, na mwondo amina kwa aenda mwakini. Kondo kai mwondo wakwa uka msikitini bala Yesu wa zaida. Na umye challenge na kule pastor kwe bantu Yesu waendie kanisani no umye yandiko paiye ona uningo kaba aumye ngutangiwa niko Anton. Anton manake kwamba mwiko. Soma andiko. Wakristo majina ya hatari hatari wewe, Anton kwa mwiko. Mimi nitaitwa hivyo haina shida. Soma andiko wewe.
Enyi waja wangu
Mungu asema, enyi waja wangu mlio wazuri,
mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja zangu ambao waliziamini aya zangu ambao ni Waislamu Qur'ani
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi,
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi nyinyi na wake zenu.
ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Kwa hivyo ukiwa Muislamu makao yako ni paradise. Ukiwa Mkristo umepotea. Sio mimi, ni Biblia. Kwa nipo mwana Shemaili.